Unaweza kukutana na tomboy mwingine, yani ni mdada mwenzio lakini anakutaka.
Yaani mdada mwenzio lakini bado anakuwa anakutaka. Anakutaka as a friend, kibesti, kishoga, kishosi au ni kivipi yani?
Nikisema ni tomboy najua mnaelewa nini namaanisha.
Yaani mwanaume mwenye swaga za kiume.
Yaani ni mwanamke mwenye swaga za kiume. Sasa yeye anaweza akafika kutongoza, anaweza akawa ni ana hela kuliko hata wewe mwanaume mbona unamtegemea wewe.
Hivi
Ana hela zaidi yake, anafika anakutongoza kawaida. Ukiingiza hilo swala la kusema sijui wewe ni mwanamke mwenzangu sijui nini, anakuambia hivyo vitu vingine niachie mimi, nitajua jinsi ya kuvimudu.
Na anakwambia kabisa nitakuridhisha kwenye mapenzi na kila kitu.
Kila kitu.
Noma? Vipi mfuatiliaji wangu? I hope uko poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel hii, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Mbele yako ni mrembo, mtoto mzuri ambaye alitoka mkoani Songea mpaka jijini Dar es Salaam. Kama tunavyofahamu, Dar es Salaam ina vimbwanga na matukio mbalimbali. Hayo ndio yeye yalimkuta, ni mambo mazito kweli kweli. Wakati huu yeye mwenyewe anaenda kufunguka na kuzungumza. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama hujasubscribe usisahau, kwa sababu utakuwa unapitwa na updates zetu. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, tukapige story na mtoto mzuri. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Kwa yule ambaye anakuona sasa hivi, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Precious.
Precious.
Yeah.
Hivi hizi ambazo umeweka kwenye meno zinaitwaje?
Stone.
Shingapi?
1000 stone moja.
Zinaleta nini? Yaani I mean zinaleta, yani zinakufanya uwaje?
Tegemea na mtu, lakini mimi nimeweka kama urembo.
Unataka kuwa mrembo.
Kawaida, sio sana.
Kwani we haujioni ni mrembo sasa hivi?
Kwa kawaida.
Kama mahali shingapi hivi mtakitaka kutolea? Umeona mtoto jino ile? Mahali kama shingapi?
Maelewano na familia. Siwezi nikasema mimi mahari nataka iwe kubwa kiasi gani. Familia ndio inajua binti yetu aliye kwa shilingi ngapi.
Kwa hiyo kabisa hapo ulipo sasa hivi kweli ni mrembo.
Mrembo wa kawaida, sio wa kutisha sana na sio wa kawaida sana, wa katikati.
Kwa hiyo kwa urembo wako pia unaweza kumkataa hata mwanaume. Yaani mwanaume akikutaka unaweza pia kumkataa tu kwa sababu wewe ni mzuri.
Hapana, tegemeana na mtu. Unajua kumpenda mtu ni hisia na kumkataa mtu ni vile the way. Sawa, anaweza akaja mtu mwenye hela zake, lakini ukiangalia kabisa unajua huyu yupo tu kwa mpito, siwezi nikafika naye popote, kwa unaweza kumkataa na hela zake. Alafu akaja yule mchimba visima ukamkubali.
Ni mtoto mzuri kweli kweli. Nadhani hiyo ilikuwa tu ni utangulizi, naenda kukupa sasa ile exclusive ambayo nimekufanya tufike hapa. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa mara ya kwanza unatoka Songea, unataka kwenda Dar es Salaam. Kitu gani ambacho kilikujia kwenye kichwa chako?
Nilijua ni jiji zuri, watu wanajielewa, wanajiheshimu. Sijakataa wapo wanaojielewa na kujiheshimu, lakini kuna wale wengine sijui hata nisemaje.
Wahovyo.
Ni watu wa hovyo.
Unaweza ukamwongezea sauti kidogo mtazamaji wangu? Muongezee kidogo. Unapozungumzia watu wa ovyo, nadhani watu wa ovyo ni upande gani? Wa jinsia ya kiume au jinsia ya kike?
Wote mchanganyiko. Unaweza kukutana na tomboy mwingine, yani ni mdada mwenzio lakini anakutaka.
Yaani mdada mwenzio lakini bado anakuwa anakutaka. Anakutaka as a friend, kibesti, kishoga, kishosi au ni kivipi yani?
Nikisema ni tomboy najua mnaelewa nini namaanisha.
Yaani mwanaume mwenye swaga za kiume.
Yaani ni mwanamke mwenye swaga za kiume.
Hivi kwenye hilo kidogo kwa manufaa ya mtazamaji. Hivi tomboy anakuwa na maumbile pia ya kiume au anakuwa na jinsia mbili au inakuwa vipi?
Anakuwa jinsia moja kama yangu tu. Nasema ni vile tu ya kuna kitu anakuwa tumetofautiana, lakini hata niseme basi ni wanawake wala sagaji.
Mwanamke anayesaga. Hivi kusaga ni mwanamke yote anaweza kuwa msagaji au kuna maumbile ya mwanamke fulani ndo anaweza kuwa msagaji?
Sio wote, kuna watu baadhi.
Ni kuamua au ni maumbile yanadai?
Sasa sijajua wanaamuaga ule maumbile yao yanadai. Kwa hiyo sijajua kwa hiyo.
Na hisia ikikutana labda mwanamke kwa mwanamke na hisia fresh, yani mwanamke analizika kabisa.
Kwa waliozoea wanalizika.
Na mwaga kabisa.
Hapo mimi sijajua kwa sababu sielewi.
Kwani mkoani Songea hivi vitu havipo labda?
Sijawahi ona. Huenda vipo lakini mimi sijawahi ona.
Da ulivikuta.
Da vipo na vinaendelea kufanyika.
Ulihisi ni dhambi au uliona acha dai imechangamka, acha tu nipoteze? Yaani ulihisi nini? Ulijifunza nini kwenye hilo ulivyoona?
Kwangu mimi sikuona kama ni sawa na sijajifunza chochote.
Kitu kibaya.
Kwa wewe unalalaje na mtoto wa kike mwenzio?
Ulishawahi labda kutamaniwa na mtoto wake mwenzio labda?
Sio mmoja, ni zaidi ya mmoja.
Anakwambiaje swaga anapokutongoza?
Anakuja kama mwanaume anapokuja kutongoza.
Anakwambia nini yani? Mimi sijaelewa kwa sababu mwanaume anajivunia uvulana wake. Mwanamke anajivunia nini?
Sasa yeye anaweza akafika kutongoza, anaweza akawa ni ana hela kuliko hata wewe mwanaume mbona unamtegemea wewe. Ana hela zaidi yake, anafika anakutongoza kawaida. Ukiingiza hilo swala la kusema sijui wewe ni mwanamke mwenzangu sijui nini, anakwambia hivyo vitu vingine niachie mimi, nitajua jinsi ya kuvimudu.
Na anakwambia kabisa nitakuridhisha kwenye mapenzi na kila kitu.
Kila kitu.
Noma?
Sana, sio kidogo.
Umeshafika Dar es Salaam, I mean kutoka Songea mpaka Dar es Salaam. Kitu gani ambacho kilikufanya uende Dar es Salaam? Yaani ulienda kufanya nini?
Mimi huku nilikuja kwa business zangu. Nilikuwa nakuja kwa ndugu yangu mmoja hivi na kuna mission nilikuja kufuatilia.
I mean ulitegemea ukae kwa muda gani labda?
Kwa miezi miwili.
Miezi miwili. Ulipokelewaje? Jiji lilikupokea vipi? Yaani shangwe, yaani ulifeel vipi labda zile siku mbili siku tatu za mwanzo kabla hujaanza kuona laana za jiji? Uliona vipi?
Niliona ni jiji zuri kwa sababu bado nilikuwa sijaanza kutembea.
Ukaona haya matatizo.
Nilipoanza kutembea ndo nikalijua sasa jiji lilivyokuwa kuwa hili jiji lina laana, yani mambo ni kibao.
Mtoto ni mzuri. Unajijua kweli? Mtazamaji, sehemu ya comment section niambie, huyo mtoto namuonaje?
Bana.
Mimi naona ni mzuri. Huyo bwana ni mzuri bwana.
Kawaida.
Baada ya hizo siku zote umekaa, I mean unatamani sasa kwenda bichi. Ilikuwa ni ndoto yako kwenda bichi, na bichi ilikuwa ni mara yako ya ngapi kwenda?
Kwa toka nifike Dar ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda beach.
Ulitamani ukaone nini bichi?
Nitamani nikaone vingi ambavyo sijaiviona. Kwa maana kwetu bahari hamna, kwetu
Kuna ziwa I think.
kuna ziwa, hamna bahari. Kwa hiyo kuna vitu vile ambavyo lazima tu utatamani ukaone.
Hivi wewe ni Mngoni?
Eh,
Pure kabisa.
eh,
Wangoni mna vitu, nipatie vya kitandani.
kawaida.
Miona ya Kingoni mna hatari nyie.
Kawaida.
Kweli eh? Una afiki hicho kwamba Wangoni kweli mna vitu?
Sijajua.
Yaani kwa upande wako unaona kabisa una ufundi fulani hivi wengine hawana.
Sijui. Kwa sababu naweza nikasema mimi kuna ufundi ninao, alafu kumbe kuna mwingine kanizidi.
Kweli. Kwa upande wako unaonaje performance yako?
Ya kawaida.
Inabeba na kabila au unaangusha kabila?
Inabebwa na kabila.
Umeshafika bichi. I think unataka kuenjoy. Ulipokelewa vipi pale?
Kabla sijaingia kwenye maji palikuwa ni pazuri, lakini baada ya kuingia kwenye maji palikuwa ni pabaya.
Ya kuingia. Hayo sasa ndo tunaanza sasa. Nataka nikakupa exclusive ambayo wakati huu utaenda kujifunza na kuelewa kwamba dunia inaelekea wapi. Cha muhimu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo. Sasa hapo ndo story inaanza. Huo wote ulikuwa ni utangulizi kwamba kitu gani ambacho kinatokea bichi. Tunaenda kupiga story na kama humsikii vizuri basi ataenda kuongeza sauti ili uweze kumsikia vizuri. Hakikisha unatega sikio lako. Nataka nipate moments zile. Umetoka nyumbani unaingia pale beach, ulipokelewa vipi na beach boys, ulibadilisha vipi nguo, ulichukuaje boya, uliingiaje kwenye maji na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nataka nipate ile situation ambayo ulipokelewa beach.
Nilifika nilipokelewa vizuri.
Na beach boys ama.
Kwanza nilienda Coco Beach. Unaposhuka pale lazima utakutana na wale wauza vyakula nini. Walipokea vizuri, lakini baadaye nikasema nipite kule ambako watu wanafanyaje, wanaogelea ogelea.
Wana swim, yes.
Nikatamani kuogelea. Kuna sehemu nilipita wanakodisha maboya kwa 1000. Issue ni kubadilisha nguo. Unajua ukiwa nje na sehemu na ndani vitu vitu tofauti. Ndani unaweza kubadilisha nguo tofauti na nje. Sasa kule wamezoea. Wenyewe popote kambi wanabadilisha nguo. Ilinichukua ugumu sana, lakini baadaye niliweza kubadilisha nguo. Nikachukua boya nikaingia kwenye maji, lakini nilikuwa sifiki kule mbele sana, nilikuwa naishia huko mwanzoni. Kuna beach boy mmoja akaja akaniambia twende hadi kule mbele.
Kabla hatujafika huko nataka nipate kwanza utamu. Hapo tunasema ni utamu. Ulibadilisha nguo za aina gani? Yaani nguo gani ambazo ulizivalia sasa? Yaani nataka nibadilishe nguo. Ulibadilisha ukavaa nguo za aina gani? Kifashion zaidi usionekane mshamba na vitu vingine.
Mimi kama mimi nilivaa mtandio tu.
Ndio peke yake. Yaani ulifanyaje? Mtazamaji hajasikia vizuri.
Nilivaa mtandio.
Peke yake. Bila kitu chochote ndani.
Yaani kama unajua ile mitandio ya vijola ndio nilivaa ule peke yake.
Hauogopi chochote.
Sasa namuogopa nani? Sinaingia kwenye maji.
Chupi ulivua kila kitu.
Ndani nilikuwa kama nilivyozaliwa.
Wewe mtoto. Ah, jamani. Sasa huko ndo tunaelekea mtazamaji. Kama huja subscribe hakikisha umesubscribe, lakini chini ya video hii utaona maneno ya sehemu imeandikwa comment. Hakikisha unaweka comment yako hapo ili tuweze kuwa sawa, tuende kwenda sawa. Upo na mtandio, umeshachukua boya, beach boy anakufuata. Alidai nini na ulihisi anakuja kufanya nini mbele yako?
Kwanza sikujua kama ni beach boy. Alifika, alinisalimia, tukajuana, akaniuliza kwa nini naogelea huku mwanzoni sio huko mbele. Nikamwambia mimi ni muoga wa maji na sijawahi ogelea. Kwa hiyo akadai anataka kunifundisha twende kule mbele. Nilisita sita lakini baadaye nilikubali. Tukaenda hadi kule mbele, kufika kule mbele akawa ni kama
Nataka unipitishe hapo. Kipindi umekubali mlitumia boya moja au na yeye alikuwa na boya lake au yeye alikuwa na simu tu kama kiuzoefu and then yeye anakusukuma tu kama ambavyo wengine waga wanasukuma kwa nyuma na mabeach boys?
Yeye alikuwa anaogelea kawaida, anaogelea kwa uzoefu, mimi nilikuwa na boya.
Yes. Mkaa mnaendelea kusema mnasogea mbele.
Kufika mbele mtu akanibadilikia, mara anishikeshike. Akidai
Anakushika nini? Mi kwa sababu kushika mtu anaweza kawa alikuwa anakushika shingo, anakushika mguu, anakushika boya, alikuwa anashika nini?
sasa ni bora angekuwa anashika hata boya wala shingo. Ashike shingo.
Anashika nini?
Alikuwa anashika maeneo ya kifuani.
Kifua tu sio manyonyo.
Watazamaji wameelewa.
Anakushika akiwa anataka nini? Yaani bahati mbaya au makusudi kabisa?
Sio bahati mbaya, kwa maana nilishika mara ya kwanza nikachukulia ni bahati mbaya. Kwa mara ya pili nikajua issue iko serious, alafu ukizingatia sijui kuogelea na tuko ni mbali.
Kifupi ukaona kabisa hapa mbombo ngapi. Uliamini nini kipindi anakushika? Anyway, ameshanishika na kila kitu. Yaani uliamini ushindi wako ni nini? Kwa sababu pia maamuzi yake sio haki yako wewe kuyakubali, si ndio? Yes, wewe uliamini nini wakati anafanya hizo situation zote?
Kwangu mimi yani alivyokuwa akinishika nikamuelekeza kwa hicho anachotaka kukifanya hakitowezekana. Akaniuliza kwa nini?
Wewe ulihisi anataka kufanya nini? Kwa sababu mwingine labda huenda anataka tu kushikashika alafu basi. Wewe ulihisi anataka kufanya nini?
Hakuna kitu kama hicho. Mwanaume anakushikashika kwa kwache.
Si kifua tu jamani, kushika kifua bahati mbaya.
Hey,
Si kawaida tu. Kwani kifua ni nini?
kawaida.
Mbona kuna mama wengi tunaona kwenye daladala wametoa maziwa yao tunayaona tu. Kwani kushika nini?
Sasa wale si wananyonyesha. Ushaimkuta mtu ambaye anyonyeshi amekaa kwenye daladala akatoa ziwa?
Sasa wewe cha ajabu ni? Yaani cha ajabu nini kushikwa ziwa jamani? Hata kama ni mzuri ndio ulinge hadi kushikwa ziwa.
Hamna, kuna moment tu.
Alikushika ziwa tu au vitu vingine alikushika pia? Labda huenda umezungumza hicho lakini kuna vitu vingine pia alivishika.
Hamna, kuna moment tu ambayo unajua kabisa hii sawa, amenishika kifua, sijakataa. Wengine wanashika kawaida, lakini unajua kabisa hii movement tunayoelekea huku kuna uzinzi unaenda kufanyika.
Uzinzi. Hisia zilipanda labda alivyokushika au hisia zako hazipo kifuani?
Hisia zangu mimi hazipo kifuani.
Kwa hiyo uliona huyu naye nini?
Nichukulia normal.
Angekushika wapi zingepanda?
Sijui.
Jamani, sasa hujui vipi hisia zako?
Sijui mimi hisia zangu zilivyo.
Kwa hiyo tuseme Beach Boy alifeli kukuleta kati. Tayari hizo moment zote zinaendelea. Mpo kwenye boya na hizo situation zote zinaendelea. Ulimwambia nini ili asijisikie vibaya lakini pia asikuhatarishe, kwa sababu pia wale wanakuwa na maamuzi magumu ikiwa wewe ni mgeni pale?
Mimi nilimwambia tu kwamba hicho kitu hakitawezekana. Labda tuzoeane tuje kujuana zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa hivi hapana.
Akakwambia.
Alicheka tu akasema mpaka tujuane kiaje.
Mtazamaji tusimchoshe, unajua hivi ni vitu vingi. Mwisho wa siku ilikuwaje hapo katikati hizo situation zote jamaa anaona kabisa hapa hawezi kukutoa kavu kavu. Alifanya maamuzi gani na ilikuwaje kwaje?
Alitumia nguvu.
Nguvu gani? Umevaa mtandio peke yake?
Mtandio jamani, ukiroho mwenyewe unaelewa. Unachora kila kitu. Na ukiwa kwenye maji ukiwa umejifunga mtandio lazima tu utafanyaje? Utafunguka.
Unaachia chini. Kitumbua nje, kalio nje. Sasa hapo mtazamaji, nataka uelewe kitu kwa sababu huenda pengine ukawa huelewi kitu gani ambacho mimi nazungumzia. Tega sikio, hakikisha unaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Mtandio umefunguka, Beach Boy ameshakupenda, ameshaonesha hizo moments kwamba anakutaka kimapenzi. Kiufupi anataka orodha.
Wewe una react vibaya kwamba haiwezekani. Yeye anatumia nguvu. Nguvu hizo alitumia kwenye kufanya nini ikiwa yeye yupo kwenye himaya yake? Mtazamaji binafsi nakupenda na nikutakia siku njema, tutaendelea wakati mwingine. Hakikisha umesubscribe lakini.
Haya.